Wakandarasi wote wa majengo kuhakikisha kwamba wanashirikisha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika majenzi yote ili kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na miundombinu ambayo inakuwepo kama majanga yakitokea, Watanzania wa Dar es Salaam, wana Kinondoni, wana Ilala, wana Ubungo, wana Kigamboni wanaweza na wana Temeke wakaokolewa, kwa sababu maisha yetu haya hayana mbadala. Wanasema sumu haionjwi. Kwa hiyo lazima tujiandae kabla hajatokea. Ni bora tuwe na kinga ili badala ya kusubiri mpaka yatokee tuweze kujizuia. La tatu, matembezi haya leo, moja ya maeneo ambayo amezungumza ndugu yetu Puyo pale ni kwamba kutambulisha namba yetu. Namba ni free toll hiyo, si ndio? Unapiga bila malipo yoyote. Kwa hiyo wito wa serikali kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla kanielekeza kwamba nitoe wito kwa wana Dar es Salaam na wilaya zote kuifahamu namba hii kama namba ya muhimu. Isiwe namba ambayo unaifahamu wewe peke yako, hiyo ni namba ambayo mpaka members wa familia yako, mpaka mtoto mdogo ambaye anaweza tu kuongea akasema baba mama, aweze kusema 114, na uwafundishe jinsi ya kupiga. Inawezekana. Watoto wetu wana uwezo mkubwa sana wa kuwa na kumbukumbu hizi. Kwa hiyo kuanzia leo tutoe elimu hiyo kwa familia zetu kwamba namba hii 114 iwe ni namba ambayo inafahamika kwenye familia, hiyo ni namba ambayo inafahamika kwenye maeneo yetu ya masoko, hiyo ni namba ambayo inafahamika kwenye shule zetu. Kwa hiyo maelekezo yetu serikali ni kwamba walimu wakuu wote wa shule msingi na sekondari kuhakikisha namba hii mnaisema katika maparedi ya asubuhi ili wanafunzi waweze kufahamu na wawe mabalozi wakubwa wa kuhakikisha kwamba namba hii inafahamika kwa wazazi wao na wao wanaifahamu. Namba yenyewe ni 114 na ni namba ambayo inapigwa bila malipo.
Nitumie fursa hii kuomba viongozi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kushirikiana na makamanda yetu wa mikoa ya Kizimamoto, Ilala, Kinondoni, Temeke, Uwanja wa Ndege na kadhalika, pamoja na Kigamboni, kuweza kufanikisha na kuendelea kutoa elimu hii ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto katika maeneo ya masoko na shule na hata mahospitali na mikusanyiko mingine.
Moto unazuilika, piga namba 114. Ni namba ambayo kwa kifupi kabisa Watanzania kila mmoja anatakiwa awe nayo, kwa sababu moto unatokea muda wowote na wakati wowote, na kiukweli kabisa unazuilika. Sema hatuna utaratibu wa kutoa taarifa kwa haraka. Yako mambo mengi kama Watanzania ambayo inabidi tujipange nayo ili tuhakikishe tunazuia majanga ya moto, kama makazi, kutoa taarifa mapema. Kwa hiyo kupitia sisi kama mabalozi ambao tumeteuliwa, kazi yetu ni kupaza sauti, kuwafikishia wananchi namba hii, kuwafikishia wananchi taarifa sahihi, kuhakikisha kwamba inapotokea janga la moto taarifa zinafika kwa sahihi na huduma inapatikana kwa sahihi. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limejipanga kwa kila namna. Leo tumepata nafasi ya kuona vifaa, mbinu wanazotumia. Kiukweli kabisa ni watu sahihi wa kupambana na majanga haya. Issue ni taarifa iwafikie Watanzania. Kwa hiyo kupitia namna zetu tunazozijua, nyimbo, kutembea, kuzunguka, kuwaelimisha, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais alituagiza kwamba tuzunguke nchi hii, tuongee mazuri ambayo yapo. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lina kila kitu ambacho kinaweza kufanya uokozi katika mambo ya moto. Kwa hiyo jukumu langu mimi ni kuzunguka na kuhakikisha nawaambia Watanzania inapotokea janga lolote, piga namba 114 kuhakikisha kwamba tunaokoa majanga zaidi na madhara zaidi.